Mimi kwa jina naitwa Pascal John, ni mvuvi, ni mkazi wa Singida Mnangi. Kwa hiyo tukio lilitokea minamo ya mida ya saa 10 ya usiku. Nikiwa nyumbani nimesikia kishindo, nikakimbia nikaja, nikakuta gari iko kwenye maji. Ndio tukaja katika mazingira haya hapa, tulifika tulikuwa wawili. Unaona? Tukamwokoa yule jamaa, tukamsaidia kutoka kwenye maji. Basi ila ya kuumia.
Kwa jina naitwa Salumu Hamisi, ni mkazi wa mtaa wa Singida Mnangi, pia ni mvuvi. Nimekuja mida saa 12 asubuhi, nikiwa nimekuja hapa nikashuka chini ya barabara nikakuta gari liko kwenye maji. Baada ya lile gari kwenye maji, nikaona sasa hili gari bwana limeangukia. Nikawa tumemkuta jamaa mmoja akiwa ananoa, akiwa amepaki pale, akasogea maeneo ya jirani hapa. Alivyosogea tukataka tukuchukua mtumbwi, tukaangalia ndani kule kuna nini. Baada yeye kusema akatuambia kwa nini msinihoji mimi? Tukamwambia mjaribu kutuelezea kidogo. Baada ya kutuelezea akasema ile ndugu yake na pia akapata ajali. Je, yuko hai? Akasema yuko hai, nimempeleka hospitalini. Nikamwambia sasa tutabisha kwamba alikuwa yuko peke yake. Inabidi sasa tuchukue mtumbwi tuingie pale kwenye gari kwenda kuangalia pale ndani ya gari. Tumeenda ndani ya gari kweli hatukukuta abiria na yoyote zaidi ya yule yule aliyotoka. Ila tumekutana na chupa za bia, ni ulevi wa kupindukia. Jukumu la kwanza nikampigia mwenyekiti kwa sababu yuko katika mtaa wake. Mwenyekiti baada ya kufika hapa na yeye pia akasema gari kwa lilindwa hadi trafiki waje. Imetokea usiku mida saa 9 kwa mujibu nilivyoanza na mvuvi mwenzangu, alikuwa mazingira karibu. Baada ya kusikia kile kishindo ndio akawa ametoka. Baada hivyo wanatumia barabara hii hapa tuna kona nyingi sana, tuna kona zaidi ya 3. Wapunguze spidi na pia waache ulevi wa kupindukia, kwa sababu yule alikuwa ni mlevi na ana pombe, na nimekuta chupa za bia ndani nilivyoingia mimi kwenye ile gari, chupa zaidi ya 3 za Kiswia Kilimanjaro, si ndio Igo, na hizi labda ilikuwa kama vile Kilimanjaro, chupa 3.
Mimi Hasani Kungu. Kuamka asubuhi kuja bwawani nije nifanye kazi, kukuta gari limeharibika, kumbe limepitia na mtumbwi wangu kwa umevunjika. Kwa hiyo naomba msaada wenu, mtanisaidiaje? Na ule mtumbwi ndio unasaidia watoto wangu kwenda kuwasomesha na matumizi mbalimbali.
Kwa majina anaitwa Saidi Selemani Omari, ni mwenyekiti wa mtaa wa Singida Mnangi. Leo mnamo majira ya saa 12 kama na nusu hivi nilipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja aitwaye kwa jina la Salumu Hamisi ambaye alifika maeneo haya kando kando ya ziwa, alikuta gari ndogo imeangukia pembeni ya maji. Sasa baada ya kupata taarifa hizo nikafika hapa nikajaribu kuuliza, wakasema wamesha ripoti katika kituo cha polisi. Nikapiga na mimi mwenyewe simu kule polisi, wakawa wamesema wanaagiza matrafiki. Matrafiki wakaja, tukawa tumeangalia hapa kwenye ile gari ndani ilikuwa bado hawajafungua. Nilipofika tukaagiza wavuvi waingie ndani ya gari wafungue ili kuangalia kama kulikuwa kuna mtu mwingine. Baada ya wavuvi kuingia pale ndani ya gari wakakuta kuna chupa za pombe, ila hapakuwa na mtu mwingine, ilikuwa ni mwenyewe tu dereva, kama dereva ndio aliokuwepo kwenye hilo gari peke yake. Sasa hii ajali imesababishwa na dereva kunywa pombe kupita kiasi. Maana alipokuja inavyoonyesha amegonga taa ile ya pale. Ile taa imegongwa ikapushi gari ikatoka nje ya barabara. Ilivyotoka nje ya barabara ikaja ikagonga mti mmoja uliopo pembezoni mwa barabara, pia ukavunja mtumbwi mmoja wa mwananchi ambaye ni mvuvi wa hapa, na kisha ukaingia kwenye maji. Kwa hiyo hao madereva wanapokunywa pombe wanatusababishia sisi kupata hasara. Kama hapa serikali mama yetu anajitahidi, anatutengenezea barabara, miundombinu mizuri, lakini sasa wanakutana wale madereva wanaokuwa na utovu wa nidhamu, hawaheshimu vile vyombo vyao wanaoviendesha bila kujali watatia hasara serikali ama wananchi. Kwa mfano kama huyu mwananchi mtumbwi wake uliogongwa hapa, sasa hivi haingii kazini, na yeye ndo kipato chake anategemea apate kupitia kwenye maji. Na hizi taa zinalinda usalama wetu. Usiku taa zinawaka, watu wanapita kwa usalama, na mti pia wameshauvunja. Kwa hiyo wametia hasara serikali. Mimi wito wangu kwa madereva, wajaribu kuwa makini na pia waweze kuangalia hichi chombo wanaoendesha ni kwa ajili ya usalama wao na usalama wa watu wengine. Pia ningependa kuiomba serikali, hii barabara yetu toka imetengenezwa haijawekewa kingo za pembeni. Kwa hiyo hapa kuna bonde upande wa huku kushoto na upande wa kulia, na pia kuna kona nyingi. Kwa hiyo tungeomba labda serikali iweze kutusaidia tuwekee vyuma vya pembeni ili kuweza kulinda kupunguza ajali, na pia ituwekee bumps. Hapa hamna bumps, Wala alama za kuvuka watu, zebra. Na pia kwenye hii barabara sehemu huku inapoenda mbele, huku mwanzo na huku mwisho inapoelekea, hakuna alama yoyote inayoonyesha kwamba kuna kona kali, hakuna kiashiria chochote. Kwa hiyo ningependa kuiomba serikali ijaribu kulitazama hili, na sisi tunafurahi vitu kama hivi vinavyotutengenezea sisi, inatunufaisha sisi kama wananchi wa mtaa huu na pia wananchi wote wanaotumia hii barabara.